Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kuna kadhia ambayo sisi wana sunna, kutokana na kwamba ni watu wa sunna na Waislamu kwa ujumla, tuna haki zaidi ya kulitekeleza jambo hilo kwa sababu tu ya kule kwamba tumeshikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusiwe sisi mithili ya wale ambao wanasema wasiyoyatenda. Muislamu anatakikana atende baada ya kusoma, na kusoma matunda yake ni kutenda, maandiko yafanyie kazi. Sasa kuna jambo huwa tunazembea na ni jambo muhimu sana ambalo wanawachuoni wamelizungumza katika hadi kubwa sana, nalo ni jambo la kuunga koo. Kuunga koo ni jambo muhimu sana ambalo vijana mara nyingi tunakuwa tumezembea nalo. Jambo la kuunga koo Allah subhanahu wa ta'ala ameliwajibisha, maanake ni lazima, ni wajib. Kusema ni wajib maanake ni jambo ambalo usipolifanya unapata madhambi. Kwa nini? Umekataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu An-Nisa ya 36, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba, na muabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote, na wazazi wawili wafanyieni wema, na jamaa koo zifanyieni wema. Aya hii ukiisoma imetaja mambo matatu kwa manne. Jambo la kwanza limetajwa tauhidi ya Allah, wa'budullaha, ambayo ndiyo a'la darajati al-ma'ruf, ndiyo wema mkubwa zaidi. Hakuna wema unaozidi tauhid. Tauhid ndio jambo la kwanza na ndiyo amri kuu. Na ukifungua Qur'ani, msahafu wako, amri ya kwanza kwenye Qur'ani iliyokuja ni amri ya tauhid, ndio amri ya kwanza. Sawa, tauhid. Kadhalika jambo la pili akazungumza Allah, msimshirikishe. Shirki ndiyo dhambi kubwa zaidi, akaitahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni kinyume cha tauhid. Katika sentensi aliyotaja mambo haya makubwa, tauhidi yake ambayo ni haki yake Allah asishirikishwe, akataja kuwafanyia wema wazazi wawili, akataja vile vile kuwafanyia wema jamaa na ukoo, kuonyesha kwamba haya mawili kwa kuambatanishwa katika jumla ya maneno yanayohusu tauhidi ya Allah, haya ni mambo muhimu mno. Sawa, haya ni mambo muhimu mno. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Rum aya 38 akasema, wa ati dhal qurba haqqahu, na mpe yule mwenye ukaribu haki yake. Yule jamaa yako wa karibu mpe haki yake, haki ya kuungwa, haki ya kuwa pamoja, haki ya kuhurumiwa na haki nyingine. Akaja wal miskina wa bin sabil. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratu Nisa aya ya kwanza, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba, na muogopeni Allah ambaye tasaaluna bihi, munaombana baina yenu, wal arham, na ujamaa. Kwenye taqwa Allah azza wa jalla, Allah akalizungumza jambo la ujamaa, kisha akasema Allah, inna Allaha kana alaykum raqiba, Allah ni msimamizi wenu, anakuchungeni mnayoyafanya. Haya yamekuja katika Qur'ani al-Karim na nyinginezo zikionyesha kwamba atakayekata ukoo amelaaniwa.
Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 22 na 23 suratu Muhammad, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, kimewapeleka nini nyinyi kayafanya haya na mkakata koo zenu? Nini kilichowapelekea mkakata koo zenu? Hawa ambao wamekata koo, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao Allah amewalaani wanaokata koo. Fa asammahum, Allah akawatia uziwi, wa a'ma absarahum, kisha Allah akawapofua macho yao. Wanasema ahlul ilm, kukata ukoo ni dhambi kubwa, hakuna ikhtilafu mbele ya wanawachuoni. Kukata ukoo ni dhambi kubwa, hakuna ikhtilafu mbele ya wanawachuoni. Ambayo jambo la kwanza ambalo lahesabika kukata ukoo, alhajru, ni kumhama mwenzio. Kumhama katika nini? Alhajru, kumhama fi ziara, kwenye kumtembelea. Kumtembelea, namwacha mwenzio, kumtembelea ni ndugu yako. Kama tutaelezea hapa, unaozungumza udugu ni upi, unaingia wepi katika ndugu? Umemuhama, umemkata. Kadhalika la tukallimuhu, humzungumzishi, umemkata. Katika sheria hesabika umemkata. Kadhalika la tunasiru, hunusuriani naye, humnusuru, umemkata. Humsaidii, umemkata. Huyu pamoja naye katika yake, umemkata. Kwamba huyu umemtoa katika wale ambao walitakikana uwaingize. Sheria imelikataza jambo hilo. Kadhalika wanawachuoni wakalihesabu jambo hili ni jambo ovu sana, bali atakikana Muislamu awe karibu zaidi na ndugu zake, kwa kuwa hili muingiza mtu katika maasi. Miongoni mwao ni Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, akasema haya ni maasi makubwa, jambo la kukata ukoo. Na maasi haya yanakuwa hasabu adhmi al-ma'siya allati hajara min ajliha, kiwango cha maasi kitakachohesabiwa katika jambo la kukata ukoo kwa kiwango cha mtu kule kumuhama ndugu yake. Kamhama siku nyingi, anakuwa ni maasi mkubwa mtu huyo, hamsaidii kwa lolote, huyo ni muasi mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah azza wa jalla atamwadhibu katika hilo. Bali imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema katika hadithi, la yahillu limu'minin an yahjura akhahu fawqa thalath, haijuzu, si halali kwa muumini kumhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Tumesema kumhama kunaingia yote, kutokumtembelea. Sasa siku tatu simtembelei, kutokumtembelea kwa nia kwamba huyo mimi lake lake langu langu, lakini wamjua yupo, wampigia simu, hapa hujamhama, umemtembelea. Humzungumzishi zaidi ya siku tatu, mmekea na vinyongo. Humsimamia kwake ambaye ana haki ya kusimamiwa. Kadhalika humsaidii, humnusuru, umemhama, si halali kwa Muislamu. Sheikh Fawzan anasema hafidhahullah, hajru almu'min la yajuzu fawqa thalathati ayamin idha kana ala amrin min umuri dunya, katika mambo ya kidunia haijuzu haya. Bal alayhi an yusaliha akhahu, bali ndugu juu yake ni kuwa na sulhu na ndugu yake, wa an yusallima alayhi idha laqiyahu, amsalimia anapokutana naye, tena aanze yeye. Haya ni katika anazungumza wanawachuoni. Na namna gani huungwa ukoo? Wanasema wanawachuoni, yuqaddamu fi silati arrahimi alaqrab falaqrab, huungwa ukoo kwa kiwango kutanguliza yule aliye karibu zaidi dhidi ya aliye karibu mwingine. Mfano, kijana ana wazee, ana kaka, ana ndugu, ana kadha, ana kadha.
Mwenye haki zaidi ya kuungwa ni mtu baba yake na mama yake, wana haki zaidi ya kuungwa, hawa ndo nambari moja wanaoingia. Kadhalika kuna khilafu mbele ya wanachuoni kuhusu mama na mke katika nafaka, na katika sila mama na baba wanaingia dukhulul awwaliya, kisha mtu mkewe, kisha wanawe, hao ndo wanawaunga mwanzoni. Kisha al-aqrab fal-aqrab, ndugu wa baba mmoja mama mmoja ana haki zaidi kwako, sawa, kuliko ndugu wa baba mmoja tu au mama mmoja tu, shaqiq. Kisha anaingia ndugu wa mloshee moja ya mzazi, ana haki zaidi kwako. Ataingia baba mdogo, ataingia mjomba, ataingia kadha, wataingia hawa kwa kadri ya ukaribu wao. Kila aliye karibu na wewe katika upande wa damu yako. Kuna khilafu kuhusu upande wa mkeo, wakwe zako. Je, ni katika koo yako au si katika koo yako? Kuna khilafu baina ya wanachuoni. Lakini nazungumzia hii koo ambayo wewe umezalikana nayo. Hawa wana haki kwako wewe kuwaunga kwa kiwango cha ukaribu wa mtu huyu. Na hili biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarba'ati, kwa makubaliano ya madhehebu yote ya Waislamu, madhehebu yote manne, wote waungwe, ambayo imekuja hadithi man abarru qala ummuka qala thumma man qala ummuka ila akhiri alhadith. Na mtu azingatie hili jambo la ukaribu wa huyu na ukaribu na ukaribu wa huyu. Wamezungumza hayo wanawachuoni. Wanawachuoni wakaelezea kwamba hii ni mawafikiano ya mila ya Uislamu kuwaunga hawa waliotajwa, bali wakasema ajma'at al-umma ala anna silata ar-rahimi, hawa waliotajwa hawa wamekubaliana umma kuungwa kwake fardhun aini, ni faradhi ya lazima. Unafahamu faradhi ya lazima? Tumezaliwa sisi sita kwetu, sawa? Kaka yetu ndio wanaosimamia ndugu wa baba mmoja na sisi. Atarsha waunga? Hapana, huyu hadondoshi wajibu wa nyote. Nyote kila mmoja ain kwa nafasi yake na nafsi yake itamuhusu. Sio kaka akiunga ndo mshaungwa nyote. Hapana, kila mmoja anaunga kwake. Kwani baba si anawaunga jamaa zake anawajua, inatosha? Hapana, wewe sikwambii ikiwa mmezaliwa katika familia moja, sawa, kwamba huyu na huyu ndo wasemeshana, hawa hawasemeshani, hawa hawasaidiani, hawa hawaulizani, nyote ain, kila mmoja kwa nafasi yake. Man tarakaha fahuwa asi, atakayeliacha hilo ni maasi, amefanya madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakahesabu wanawachuoni kwamba jambo la kukata ukoo ni katika yale yaliyozungumzwa katika aya nambari 25 suratul Ra'd. Nafikiri nitamalizia hapo, lakini nitakuja kuendelea tena nukta badala ya nukta. Aliposema Allah, walladhina yanquduna ahda Allah, na wale ambao wanazivunja ahadi za Allah, wale ambao wanazivunja ahadi za Allah, min ba'di mithaqihi, baada ya kufungwa kwake. Allah amezifunga kwa sheria, wao wakavunja. Wayaqta'una, na wakakata, ma amara Allahu bihi an yusala, kile ambacho Allah amewaamrisha kukiunga, hawa wakakata. Wayufsiduna fil ardi, na wakafanya uharibifu katika ardhi. Watu aina ngapi? Tatu. Yanqudhuna ahada Allah, wanavunja ahadi za Allah. Ahadi za Allah ni zipi? Ni kumwabudu yeye, kuto kumshirikisha.
Wayaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, na wakakata kile ambacho Allah ametaka kiungwe, silatur rahim, kuunga koo Allah ametaka, wao wakakata koo. Ulaika, hao, lahumul la'natu, wana laana ya Allah. Nafahamu maana laana? Laana maana yake ni kufukuzwa katika rahma za Allah. Allah hakuhurumii wewe, Allah hakuhurumii fi dunya wal akhirah, hana huruma na wewe Allah. Pamoja na kuwa Allah ni arhamu arrahimin, lakini hamrehemu wala hamhurumii anayekata koo. Wala hum su'ud dar, na wao wana mafikio mabaya, kwa maana wataingia motoni. Su'ud dar ni jahannam, wal iyadhu billah. Koo ni shijnatun, ni msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman wasalaha, Allah anasema wasaltuhu, atakayeunga ukoo nitamuunga. Waman qata'aha qata'tuhu, atakayekata ukoo na mimi nitamkata. Ni hadithi ambayo anasimulia al-Imam al-Bukhari kwa lafdhi lake na al-Imam Muslim. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, katika jambo la koo zetu hizi, pamoja kwa tunasoma dini, tupo bizi na maisha, pirika za maisha nyingi, maisha magumu, kuna jambo la ukoo, kuna jambo la wallahi alazim. Mimi nimefuatana na baadhi ya maduati wetu wa Tanzania bara huko, Allah wahifadhi. Tunatembea safari za mikoa kwa mikoa, tunapita sehemu na anasimamisha gari, anasema hapa subiri, hapa kuna jamaa yangu nimeambiwa. Wallahi alazim, nafuatana naye mtu huko, tupita mikoa, hapa nimeambiwa kuna vibango vile vinaandikwa bara njiani, hapa kuna jamaa yangu, subiri. Anapiga simu kwao, fulani nimeambiwa kama maneno haya, ehe, nipe namba zake za simu, nataka nikamtembelee. Tunamtafuta mpaka tunapaona, msalimia, mimi mtoto fulani fulani fulani, nakumbuka alikuwa mdogo kadha kadha. Nafsi inaingia kitu rohoni kwamba mtu alikuwa na haraka safari yake, kuna ndugu hapa, siwezi kupetuka. Simuelewa? Sikwambia unapajua hasa anapokaa ndugu yako, unamjua alipo, huendi. Haifai katika sheria. Kwa haya ni tahadhari, na ikiwa siku zinakwenda nitajitahidi nizungumze kidogo kidogo, kwa sababu mambo ambayo maradhi ya, na nikipatia wasaa wa khutba nitazungumza kwenye khutba moja kwa moja. Jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khaira.